Amezungumza mrembo Naima Video Vixen aliyeshiriki kwenye video nyingi za wasanii kama Katam ya Diamond, Amelowa Jay Melody na Alikiba, lakini pia Woz pamoja na Lord Music, ambapo amesema mwanaume wake huwa anampa shilingi 80,000 hadi 100,000 matumizi kwa siku. Lakini pia Naima amefunguka mengi ikiwemo kiasi cha pesa alicholipa kwenye kila kazi aliyofanya na wasanii hao.
Sasa mimi huwa sipewi matumizi ya wiki. Mimi mwanaume wangu ananipa kila siku, japo bills zingine ananilipia kama kawaida. Kama nataka kwenda salon, kama nataka kwenda kwenye kucha and everything ananilipia. Ila kwa siku amount ambayo ananipatia kabisa ni 80,000, 80,000, 100,000 per day. Kawaida.
Matumizi yako ya siku ambayo unapatiwa na mwanaume wako ni 80,000, 100,000.
Yeah, na range hapo kwa siku. Kawaida.
Hiyo ni pesa ambayo unaitumia kwenye shughuli za kawaida, kwamba kula asubuhi, mchana, jioni.
Yes, kula asubuhi, mchana, jioni, whatever, kama nataka kitu. Vyovyote ndio hivyo, alhamdulillah.
Lakini unapewa 80,000 au 100,000 matumizi ya siku.
Yeah, haizidi wala haipungui chini hapo.
Umeniambia ni nje ya vitu vingine, kwa maana kwamba kodi labda ya nyumba, nywele, sijui unahitaji wigi.
Ndio. Hamna. Kawaida. Kawaida.
80,000 kwa siku, 100,000, milioni, inawezekana kwa mwezi mwanaume wako anatoa zaidi ya milioni 3 kukuhudumia.
Kawaida.
Kawaida. Sio shida zake.
Sio shida zake.
Mabinti wengi tukikutana nazo stori zao ni kwamba mimi bwana siwezi kudate na mwanaume ambaye hana hela. Nitampeleka wapi? Mwanaume ambaye hana hela ni mzigo. Kwa Naima vipi?
Kwangu hivyo hivyo, yani like mimi mwenyewe siwezi kudate na mwanaume ambaye hana hela kusema kweli.
Huwezi kudate na mwanaume ambaye
Ambaye hana hela siwezi. Yeah.
Sasa wanasema inatakiwa mvumiliane, mtafute pamoja.
Mimi siwezi kutafuta na mtu, yani mwanaume is provider, kwa lazima alete nyumbani. Kwa hiyo yeah.
Apambane na hali yake.
Yes, apambane nihudumie mwanamke wake. Lakini sio kudanga.
Lakini sharti ni lile lile, huwezi kudate na mwanaume ambaye hataweza kukuhudumia.
Hapo napo siwezi. Hapo napo siwezi, bora niwe single, kwa sababu pia ni mwanamke ambaye pia nina uwezo wa kufanya kazi, nina uwezo wa kupata ile pesa ambayo wanasema kabisa kwamba hii pesa nataka kuipata na nikaipata kwa kufanya kazi. Sababu ni mtu ambaye najituma, hivyo nidhamu, hivyo.